Mkate wa uzima. Mkate wa uzima.
Kwa spidi na somo letu fupi lina kichwa kinachosema ladha ya majira mapya ya nambari 5.
Yes. Amen.
Ladha ya majira mapya ya nambari 5.
Amen.
Kitabu cha Zaburi ile sura ya 34 na mstari wa 8, ninaomba tusome.
Kitabu cha Zaburi sura ya 34 mstari wa 8, ninasoma kwa jina la Yesu. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Onjeni muone ya kwamba Bwana Yesu Kristo ni mwema,
Heri mtu yule anayemtumaini.
na ni heri mtu yule mwenye kumtumaini.
Amen.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amina sana.
Ibada ya leo ni ibada ya asali ya mwambani takatifu kutoka katika taifa teule la Israeli.
Amen. Amina.
Na asali hii kimaandiko ikimwakilisha Yesu Kristo mwenyewe, ya kwamba yeye ndiyo mwenye kuyatia majira mapya ya Agano Jipya ladha, kufatana na uchungu wa maisha ambayo watu wamekuwa nayo ya kuumizwa na kujeruhiwa na shetani.
Yes. Amina. Yes.
Maisha, ladha imepotea katika maisha.
Amina.
Kila mtu akiyaongelea maumivu anayoyapitia katika uchumi, anayoyapitia katika afya, na anayoyapitia katika matokeo ya majira mapya kwenye maisha yake.
Yes.
Na Yesu anapoingia kwenye maisha yako, cha kwanza anachokiondoa ni kufuta machozi yote uliolia na kukuganga majeraha yote uliotiwa ndani ya moyo wako na kwenye maisha yako, na kuyapa maisha yako ladha mpya katika msimu mpya.
Amen. Yote. Amina. Yes. Amen.
Ufunuo sura ile ya 10 na mstari wa 10, naomba tusome.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 10 na mstari wa 10, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Ehe.
Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule,
Nikakitoa kile kitabu kidogo katika mkono wa yule malaika, nikakila.
nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu.
Kitabu kile kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu.
Nalipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu.
Nilipomaliza kukila ndipo nikasikia uchungu tumboni mwangu.
Yes.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amina.
Yohana anaona kitabu ambacho kinywani kinatoka kikiwa kitamu, lakini ndani ya tumbo kinatia uchungu.
Amen. Yes. Amina.
Kitabu hiki kimebeba habari za Kristo ambaye ndiye shujaa wetu la Agano Jipya, ambaye kazi yake kubwa ni kuondoa machungu kwenye maisha yetu na kuleta ladha kama ladha ya asali katika maisha ya kwetu.
Yes. Amen. Amina.
Na watu wengi sana wana uchungu wa magonjwa, wana uchungu wa maumivu ya magonjwa, uchungu wa maumivu ya kukataliwa, uchungu wa maumivu ya kutengwa, uchungu wa maumivu ya kudharauliwa, uchungu wa maumivu ya kujeruhiwa katika maisha yao.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Na Yesu Kristo leo kupitia asali ya mwambani ataleta ladha mpya na kuondoa uchungu kwenye maisha ya kwako.
Amina. Leo. Yes. Amen.
Zaburi 40 na mstari wa 7, naomba tusome pamoja na Waebrania sura ile ya 10 na mstari wa 7.
Kitabu cha Zaburi sura ya 40 na mstari wake wa 7, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Soma. Ndiyo.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa.
Yes.
Waibrania.
Kitabu cha Ibrania sura ya 10 na mstari wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja.
Tazama nimekuja.
Katika gombo la chuo nimeandikiwa.
Na katika gombo la chuo nimeandikiwa.
Niyafanye mapenzi yako Mungu.
Ili niyafanye mapenzi yako Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amina.
Yesu Kristo anajitambulisha.
Yes.
Ya kwamba katika Agano Jipya yeye ndiye aliyeandikwa katika gombo.
Yes.
Kitabu kile Yohana anachokiona, alichokila tumboni, mdomoni ni tamu kama asali, lakini tumboni kina uchungu mkali.
Amen. Yes. Amen.
Ilikuwa ni habari za Yesu Kristo.
Amina. Yes.
Ya kwamba ziliandikwa katika chuo, katika gombo.
Yes.
Vitabu vitakatifu vimejaa na kushehena neno la Mungu.
Amen.
Habari za Yesu Kristo.
Yes.
Ambayo ndiyo injili.
Amen.
Inayotupa matumaini.
Amina.
Na kutuokoa kwenye uchungu wa maisha.
Amen. Yes.
Habari za Yesu Kristo kwenye Torati zipo.
Amen.
Habari za Yesu Kristo kwenye Qur'ani zipo.
Zipo.
Habari za Yesu Kristo kwenye Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, zimeshehena.
Yes.
Zinazotuletea matumaini.
Amina.
Habari njema.
Yes.
Kutuonesha kesho yetu ilivyojaa matumaini. Kutuonesha kesho yetu Ya kwamba Yesu Kristo ndiye anayeondoa maumivu ya kale yanapita na kutuletea tumaini jipya.
Amen. Yesu yote Amen.
Yenye ladha.
Yes.
Ya kuishi tena.
Amina.
Watu wengi wamekata tamaa ya kuishi.
Ni kweli.
Kwa sababu ya maumivu ya maisha.
Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Uchungu wa maisha.
Ndio. Yes.
Lakini Yesu Kristo peke yake ndiye mwenye kuyatia maisha ladha.
Amina.
Kuna watu walikuwa hawatamani kuishi. Lakini baada ya kusikia habari za Yesu wamepokea tumaini jipya. Wamejenga imani ya kesho mpya.
Amen.
Kwa sababu Yesu Kristo ndiye asali yetu.
Yesu Amen.
Na Daudi akiwa katika roho, anatuambia tuonje.
Yes. Amen.
Tujue ya kwamba Bwana ni mwema.
Yes.
Ukionja tu utauona wema wa Bwana.
Aya.
Na leo utakapoonja asali ya mambani utauona wema wa Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Uko tayari kuuona wema wa Mungu?
Nipo tayari.
Mungu anatuwazia mema.
Amen.
Ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini la siku zenu za mwisho.
Yes. Amen.
Katika Biblia ya Kiingereza neno hilo mawazo linatafsiriwa kama mipango.
Amen. Amen.
Plani. Najua plani nilizonazo juu yenu.
Amen.
Najua mipango nilionayo juu yenu.
Yes.
Mungu ana mipango.
Oh. Oh.
Na mipango ni mizuri.
Hey.
Kama ni sawa, sema sawa sawa.
Sawa sawa.
Wanadamu wanakupangia mabaya.
Ndio.
Shetani amepanga mabaya.
Hey.
Lakini lipo tumaini ndani ya Yesu Kristo.
Lipo.
Ya kwamba kuna ladha mpya tena ya maisha.
Hey. Yes.
Ya kuishi tena ukiwa unabarikiwa.
Hallelujah.
Ukiwa unafanikiwa.
Tupo tayari.
Ukiwa unapenya.
Pokea.
Hakuna mtu aliyekuja duniani kutembea. Kila mtu Mungu ana plani naye.
Amen. Yes.
Kuna plani ya kuokoa familia kutoka kwenye umaskini na ufukara.
ipo Amen.
Kuna plani ya kukomboa familia kutoka kwenye utumwa na maumivu na machozi Na uchungu wa umaskini na ufukara.
ndio hey. ndio Amen.
Kuna watu wameumizwa na mizimu.
Kuna watu wameumizwa na uchawi.
Ndio.
Kuna watu wameumizwa na uganga. Kuna watu wameumizwa na miungu. Lakini nataka nikuhakikishie, Yesu ana plani za kukutoa.
Hey.
Na Yesu aliporuhusu wewe uje, umeandikwa katika gombo. Wewe ni kati ya watu walioandikiwa. Kwa sababu hata wabaya wameandikwa kwa ajili ya siku za ubaya, lakini wewe umeandikwa kwa ajili ya wema wa familia yako.
Amen.
Ulete ladha katika familia Ulete tena ukombozi katika familia Ubadilishe historia ya familia yako Ukiwa ndani ya Yesu na Yesu akiwa ndani yako, amani inatawala, vita vimekoma ndani ya familia.
Tena. Tena. Yote. Yes. Yes.
Yesu Kristo ndio ladha ya maisha.
Hallelujah.
Katika Agano Jipya.
Ndio. Yes.
Leo tuko siku ya pili ya wiki.
Yes.
Sema amen ya raha.
Amen.
Na kazi yetu kubwa tuliyo nayo, sema amina ya raha, ni kuhakikisha maisha yako, majira yako mapya, kwa sababu wiki ndio inayotengeneza mwezi.
Yes. Amina. Ndio. Ni kweli. Yes.
Siku 7 za wiki ndizo zinazotengeneza wiki 4 zinazounda mwezi.
Amen. Amen. Yes.
Na usipofanikiwa ndani ya siku 7, mafanikio yako yako tu ndani ya siku 7 za wiki.
Yes. Yes.
Iko siku moja ambao Mungu ameamuru jambo litendeke kwenye maisha yako.
ipo Amen.
Na kukufuta machozi.
Ndio.
Iko siku moja.
Ipo.
Iko saa moja.
Aya.
Yako majira yaliyoamriwa kuja na nguvu.
Yapo.
Yako majira yaliyoamriwa kuja na mpenyo.
Yaje.
Yako majira yaliyoamriwa kuja na suluhisho.
Ndio.
Yasababishe tiba kwenye maisha yako.
Amen.
Na kuondoa maumivu Na mimi nakuona ukiyasahau maumivu yote.
yote. Hallelujah.
Mungu asema nimeona machozi, nimesikia kilio, na nayajua maumivu wanayoyapitia.
Yes. Amina.
Na mateso wanayoyapata.
Anayajua.
Ndio mateso ndio yanamvutaga Mungu kushuka katikati yetu.
Yes. Amen.
Na hata wewe ulipozaliwa, kuna plani za Mungu za kukuleta kwenye hiyo familia.
Ipo.
Ndio maana kwenye uchawi haukai, kwenye uganga haukai, kwenye mizimu haukai, kwenye miungu haukai.
Aya.
Unamtafuta Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Ndio.
Kwa sababu wewe ni jitu la mbinguni. Na kwenye hiyo familia wewe ni jasusi la mbinguni. Umetumwa uchunguze vyanzo vya uchawi na uganga na ushirikina, ili ulete mlipuko wa kuharibu na kuharibu nguvu zote za shetani na kuitoa familia kwenye machungu.
Vyote zote, Hallelujah.
Kama uko tayari, ruka juu, sema niko tayari. Sema Yesu Mungu mkuu.
Yesu Mungu mkuu, Nakuomba unisaidie.
Ninakuomba unisaidie. Kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 45.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 45. Ninasoma kwa jina lake Yesu Kristo.
Soma.
Filipo akamuona Nathanaeli.
Filipo akamuona Nathanaeli.
Akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa.
Nathanaeli akamwambia, Tumemuona mtu yule ambaye tulikuwa tunamsoma kwenye vitabu ambaye Musa alikuwa ameandika.
Yes.
Na nani tena?
Aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii.
Na manabii nao waliandika habari zake.
Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
Yesu Kristo mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Yes. Amen.
Filipo akimwambia Nathanaeli, tumemuona.
Amen.
Yeye ambaye vitabu vilimzungumza habari zake.
Ndio.
Amekuja. Yeye aliandikiwa katika gombo.
Oh.
Liko jambo Mungu ameandika.
Amen.
Huenda hujalisoma.
Ndio.
Au waliokulea au kukuzaa hawakusoma.
Ndio.
Kwa sababu hawakujua alama za nyakati, za majira mapya.
Hawakujua. Yes.
Kila mtoto anayezaliwa anakuja na taarifa zake.
Yes.
Hawataki kuelewa.
Amen.
Na taarifa zije kwa machungu au zije kwa furaha, lakini lazima uzisome na kuzielewa.
Vyovyote. Amen.
Wamama ndio wanafahamu. Na wababa saa ingine kama wamejaliwa kufunuliwa na Mwenyezi Mungu.
Yes. Amen.
Kuna mimba zikija zinakuja na taarifa.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Taarifa zinaweza vikaa kwenye viashiria vya mama. Akiwa anakula mikaa, akiwa anakula vitu vibichi, vikavu, amini vichanga vichanga, unaelewa anazaa nini.
Yes. Ndio. Yes.
Akila udongo unajua huyu mama anazaa nyoka.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa sababu nyoka ndiye aliambiwa atatembelea nini? Tumbo. Na mavumbi yatakuwa chakula chake.
Amen. Chake. Yes.
Udongo. Unajua ni uzao wa nyoka analeta.
Yes.
Ni uzao wa nyoka.
Amina.
Akiwa anakula vitu vichanga vichanga, unajua huyu anacholeta anatuletea nyani.
Nyani. Yes. Yes.
Na hao walao vitu vichanga kabla havijakomaa ni hatari sana.
Amen.
Ni ishara mbaya ya kwamba kuna roho katika familia.
Hapo hapo. Yes.
Ni taarifa inayoonyesha katika familia kuna kitu kinakula.
Amen. Yes.
Kinakula vitu kabla havijakomaa.
Amina.
Watu katika umri hawawezi kufika miaka mingi, hawakomai.
Hawawezi.
Wengine wanakufa mapema.
Ni kweli.
Na pia vitu kama havifiki mwishoni, vinaliwa vingali bado na uchanga wake.
Yes. Amina.
Yaliyosazwa na madumadu yameliwa na parare.
Amen.
Nitawarudishia miaka iliyoliwa.
Yote.
Hata miaka inaliwa.
Ndio.
Kuna vitu vinakula.
Amen.
Kuna viashiria vya kula kula ambavyo vinakuonesha ni nani anakuja. Mwingine akija kunakuwa na ukame wa chakula.
Ni kweli.
Mwingine akija kunakuwa na ukame wa fedha.
Yes.
Baba hana kazi, lakini mama ni mjamzito.
Amen.
Amepoteza kazi.
Yes.
Mwingine akija ni neema katika familia. Baba anapandishwa cheo, anapata kazi, mimba tu yenyewe inakuja na matukio makubwa.
Amen.
Na ndio maana watu wengi wamewapa watoto majina kufatana na majira wanayokuja nayo.
Amina. Ndio.
Wengine wanaitwa cha usiku.
Ndio.
Wengine wanaitwa shida. Wengine taabu.
Ndio.
Wengine masumbuko.
Ni kweli.
Kufatana na ishara au alama za majira mapya walizokuja nazo.
Yes, amen.
Na usipojua namna ya kushughulikia hizo roho mapema, huyu mtoto atakusumbua sana.
Yes. Amen. Kabisa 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 kabisa.
Hicho kizazi kitakutesa sana.
Amina.
Unaitika taratibu, inawezekana wewe ni mmojawapo unasumbua sana.
Yes.
Ukiwa jirani muulize, hata usumbufu wako tunakujua. Mwangalie, si unamuona kwenye kiti anavyosumbua? Sema amina ya raha.
Amina.
Duniani hata wasumbufu wanazaliwa. Shetani ameshindwa
Kwa jina la Yesu.
Na ni muhimu ukasoma vizuri ukajua watoto wako wamebeba nini.
Amen.
Kwa sababu Rebeka alipochukua mimba.
Yes.
Sema amina ya raha.
Amen.
Alipochukua mimba ya kuzaa mapacha, alianza kuugua.
Amina.
Akawa kwenye hatari ya kufa.
Yes.
Na akasema ni bora kufa kuliko hali ninayoipitia.
Amen. Amina. Yes.
Isaka aliposikia yale maneno akaenda kufanya maombi.
Amen.
Mungu akamwambia ndani ya tumbo kuna mataifa mawili. Na makabila haya na mataifa haya yatakuwa ni makabila mawili.
Amen.
Ambayo yataanza vita toka tumboni.
Amina.
Na yule ambaye atakuwa wa kwanza anakuja kuwa mtumwa wa yule wa pili wa mwisho.
Yes. Amen. Yes.
Kwa hiyo mdogo atatumikiwa na mkubwa.
Yes. Amina.
Viashiria vilitokea tu kwenye mimba. Na Mungu akasema hizo ni ishara, kuna lugha ambayo watoto wanazungumza ambayo ninyi wazazi hamjaijua.
Ipo Amen.
Mimba ina lugha zake.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Inaweza ikabeba lugha ya maumivu, vita, mapambano, machungu.
Ndio. Ndio.
Sema amina nzuri zaidi.
Amina.
Na hizi ndizo dalili kadha wa kadha ambazo mtoto anaweza kutangazia familia.
Amina.
Sasa unaweza ukaona tu ni kitu kidogo, ukadharau.
Yes.
Ngoja wakue, wazaliwe wakue, ndio utaanza kuviona hivyo vitu live kwenye maisha.
Hapo. Yes. Kabisa kabisa.
Kama vile ilivyokuwa kwenye familia ya Isaac.
Amen.
Kulikuwa na mtafaruku mkubwa sana kifamilia.
Yes.
Baba na mama hawaelewani.
Hawaelewani.
Wao wenyewe wamegawana watoto.
Yes.
Mmoja anampenda Yakobo mama, baba anampenda Isaka.
Amen. Yes. Yes.
Imefika wakati wa kugawa baraka.
Amen.
Wanaibiana baraka.
Amina.
Mama anamfanyia, anajua timing ya mawindo.
Yes.
Anamfanyia Yakobo mpango wa kupata baraka kabla Esau hajarudi. Ni mtafaruku.
Amina.
Na baraka ilipotoka,
Yes.
Esau akagundua mwenzake ameshachukua baraka.
Amen.
Aliapa kumuua.
Yes.
Huu ni mtafaruku usio wa kawaida.
Amina.
Ishara ilianzia wapi?
Tumboni.
Kwenye mimba.
Yes.
Tumboni. Kuna lugha.
Amina. Yes.
Kabla mabaya hayajakupata, Mungu anazo lugha nyingi za kuzungumza.
Ndio. Amina.
Mkate wa uzima. Mkate wa uzima.